Andika, kuna hatua nyingine. Tasoma kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Biblia inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Bwana Yesu asifiwe. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Penda andiko hili. Kumjua sana. Kuna hatua mbili za kumjua Mungu. Kuna kumjua Mungu na kumjua sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia kumjua Mungu au kumjua sana, na sasa kumjua sana hapa ni kujifunza kuhusu yeye na kuchukua hatua za kumpendeza. Ni kuchukua hatua za kumpendeza. Nimesema kuna aina mbili za kumjua Mungu, na ndio maana kichwa cha somo kuna hatua nyingine. Hatua ya kwanza ni ile ambayo tulimjua baada ya kusikia neno, kwamba kabla ya kuokoka tulikuwa hatujui Mungu ni nini, lakini tulipoambiwa yupo Mungu tukamjua, tukakubali kuacha matendo yetu ya kwanza na kuingia kwenye hatua ya kumjua Mungu. Alitutoa huko kwenye matendo mbalimbali tuliyokuwa tunayafanya, tabia zingine mbovu hata ambazo hata kusimulika ni ngumu, mtu hawezi kusema, lakini Mungu alimtoa huko, hatimaye akawa ni mtu ambaye akamjua Mungu. Alitutoa kwenye mashimo akatuelekeza tumjue, na tulimjua si kwa nguvu zetu, ila yeye kwa kutupenda. Maana zipo tabia tofauti, yapo mambo mbalimbali uliyoyafanya. Nikikumbuka mimi, yani namshangaa, nabaki na shangaa na namshukuru sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikikumbuka, tulikuwa ni watu ambao tulikuwa tunaogopwa tukipita sehemu makazi ya mtu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu babu yangu mimi alikuwa na wake wengi, lakini kati ya wale wake yupo bibi yangu mmoja ambaye alikuwa amezaa watoto jambazi wakubwa, na mwingine akiwa anatumia silaha, na walikuwa wanafahamika kwa ile tabia waliokuwa nayo, na wao wakikwambia tuwekee huko tunakuja, wanakuja kweli. Walikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo walijulikana sana kwa tabia hiyo. Sasa hata sisi watoto tukipita sehemu wanasema wale watoto wamepita, muangalie vitu kama vitakaa vizuri, muwe makini, kwa sababu wamepita watoto wa majambazi. Sifa ilikuwa ni mbaya. Hapa nina mdogo wangu, naomba usimame hadi. Mimi ni kama mtoto, kwa sababu babu yetu sisi alioa wake wengi, wengine sasa kama bibi yake huyu ni rika la mama yangu, na hivyo kama baba yake mimi amenizidi miaka 2. Kwa hiyo ni baba mdogo, huyu ni kama mtoto, hata ninayojua hata hajui lolote ninayoongea. Lakini kwanza namshukuru Mungu kumuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na napenda sana atembee njia nilizotembea mimi, atakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kulingana na tabia tulizokuwa nazo tulisifika kwa tabia mbalimbali, lakini Mungu alitutoa tukamjua. Tulilisikia neno tukalipokea, maisha yetu yakahamishwa, tukamjua. Na kumbuka kwenye ukoo nikawa wa kwanza kujitoa kumjua Mungu. Wote walikuwa mjui wakati huo, na hata unashangaa, wanakushangaa. Haleluya. Biblia inasema kwenye hiyo hatua ya kwanza, bali wote waliompokea walifanyika Watoto wa nani? Nao ndio wale waliaminio jina lake. Yohana 1:12. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza inayosema Waibrania 2:3, sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Ni hatua ya kwanza. Haleluya. Tukamjua Mungu hivi. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuokoka. Ukishaokoka unamjua Mungu. Na hatua hiyo ukishaokoka ukimjua Mungu, hata akija Yesu wakati wowote anakuchukua. Na nashukuru kwa waliookoka kwamba tunaenda nao pamoja wote. Kwa hiyo ipo hatua ya kuokoka na ipo hatua ya pili ambayo Biblia inasema mjue sana Mungu. Mjue sana. Ulimjua Mungu au unamjua Mungu, lakini bado inasema mjue sana Mungu, ndipo mema, ili uwe na amani kwanza, alafu mema ndipo yatakapokujilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo zipo hatua mbili. Hatua hii ni ya watu waliookoka, watu ambao walishamjua Mungu. Kinachofuata ni kumjua sana Mungu. Hiyo ni hatua ya muhimu kwa maisha ya mtu aliyeokoka, ni kutafuta ni kitu gani Mungu anakitaka. Biblia Yakobo 4:8 inasema mkaribie Mungu na yeye atafanya nini? Kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu kwanza ulishamjua. Kinachofuata ni kumkaribia Mungu, alafu na yeye akukaribie, uanze kuona mema. Haleluya, mapendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zipo hatua ambazo lazima uzitembee ili uanze kuona mema. Mema yaanze kukujilia, mema yaanze kuwa pamoja na wewe. Tumekimbilia sana kutaka, lakini sisi tumekataa kukaribia, ila kutaka ndio tunataka. Zaburi 105:4 inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kuna kitu kinafuata baada ya kuokoka. Ukimjua Mungu, kwanza amani kwenye maisha yako itajitokeza. Utakuwa na amani, utakuwa na furaha, hutakuwa na shida. Hata yakikutokea yoyote, amani utakuwa nayo, maana unamjua Mungu. Nikwambie faida leo, kwa kuwa tumekuja hapa nyumbani na sijawahi kuongea hili. Mimi nilimuona Mungu akinisaidia. Huu ushuhuda naupenda sana. Nilimuona Mungu kwa sababu wakati fulani niliona kabisa kumjua sana kuna faida. Kuna kitu Mungu nilikiona nikifanya kwangu. Kwanza wakati niko hapa nilikuwa nacheza kama namba 6 kazini. Mambo ya kibenki nilikuwa nafanya. Lakini pia usimamizi wa kampuni ya ulinzi nilikuwa nasimamia. Lakini pia kusafirisha sijui pesa nilikuwa nasafirisha. Lakini kuna wakati ambao niliona faida ya kumjua Mungu. Leo nashukuru sana Mungu kwa wale waliooa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambao niliona faida ya kumjua Mungu. Nilipata shoti kubwa. Magi angekuwepo NBC. Sasa nimepata ile shoti, yaani mpaka leo hii nilimuona Mungu kwa kweli. Ukimjua anafanya. Sasa nimepata kwenye ATM hizi za offsite zote zilikuwa chini yangu mimi. Una kuchukua hela kuzipeleka watu wachukue wafanye nini, na kodi unachukua mamilioni ya hela napeleka, alafu naziweka mule naziseti vizuri, watu waanze kuchukua.
Sasa bwana, ikatokea shoti kubwa. Yaani sijui siku ile ningekuja kusema nini huko. Sasa ilipotokea ile shoti, niliangalia nikakuta wamechukua vizuri tu. Kuna kitu kinaitwa jono. Unapoangalia, nikaanza kuangalia, narudisha ile ritani, naona hela zimepungua nyingi, hazipo, ambazo wakati fulani inabidi ningeenda, nilikuwa na kiwanja huku Zizi, labda kisingetosha, ningeenda na Mbeya niuze labda. Kwanza utakuwa unawaza hayo, kwanza uko ndani umefungwa. Alafu anasema mzee wa kanisa wa EAGT kwa Askofu Mwenda ameiba hela. I say, wakaangalia wataalamu wote mpaka makao makuu Dar es Salaam, waliona hela zimetoka vizuri. Sasa kama zimetoka vizuri, zimeenda wapi? Hii ritani ya wapi? NBC pale wameangalia wote, hela zimetoka vizuri. Miguu ikaanza kugongana sasa, baba Mungu, sijaiba mbona? Sasa inakuwaje? Mbona zimetoka vizuri ila hela hazipo? Mjue sana Mungu, ndipo utapata mema. Mjue sana Mungu, utapata amani. Nikatulia. Tukakaa siku ya kwanza, labda tuangalie mambo ya IT nini, waangalie namna gani hela hizo ziliondoka, waangalie wataalamu wote. Wapi? Wakasema wewe, waseme tu vizuri huyu, hela zimeenda wapi? Jamani, ingekuwa imepotea labda milioni 1 tu, si ningekuja hata kwa Mama Luisa nikasema niazime, angeniazima nilipe. Sasa ni nyingi. Haleluya. Nataka nikuambie faida ya kumjua Mungu sana. Ipo faida ukimjua sana. Ipo faida. Sasa nikarudi nyumbani, sikumwambia mke wangu. Nikaona sasa yeye ndio atazimia sasa. Nikakaa kimya. Sasa usiku anashangaa nageukia kule, nageukia huku. Unakaa. Unageukia, yani unafikiria kwa nini imeshindikana wote? Nikaingia nikaenda kupiga magoti. Mungu, wewe ni baba yangu. Najua jinsi ulivyo. Wanadamu wameshinda. Niaibike mimi kwamba nimeiba hela? Hii aibu hii kwanza itapata wote, tungetapakaa matope kwamba mshirika wa kweli, wazee wa kanisa, mchungaji, baba yetu angepata, yani angepata shida, kwa sababu kanisa la Frelimo wangesema ni wapo wazee wa kanisa pale ni wezi. Sasa namna gani Mungu aniondoe kwenye hili? Hey, nilirudi kwa Mungu, nilimlilia. Kafika saa 8, kakuta Roho ananiambia nenda kaangalie kutoka tarehe fulani, kuna kitu hapo utakiona.
Jue sana Mungu ili uwe na amani. Amani ikashuka. Nikajisikia kwanza vizuri. Mama hajui. Mzee Fue, unaweza kumwambia mama kama amekuta, si utamkuta ameshazika. Kwa sababu yeye atalichukulia kuliko wewe ulivyolichukulia. Atalichukulia zaidi. Sasa asubuhi nikaenda nikachukua funguo, nikaenda kwenye ATM moja kwa moja, nikaangalia kwa kutulia. Alafu nikarudi. Nikasema naomba tuangalie kutoka tarehe hii. Tukaangalia sasa, lakini hamna kitu. Nikasema hapa kuna shida. Kumbe bwana, mtu akitoa 500,000 inatoa 1,000,000. Inaandika 500,000. Kuna mahali kidogo pameleta shida. 500,000 milioni. Kwa hiyo watu walichukua. Sasa nimetoka kuongea huu hivyo, ni padri mmoja akaja kuthibitisha, akarudisha 100,000, akasema hizi hela zilitoka mara mbili. Kwa hiyo imani ikaanza kujengeka kule. Mjue sana Mungu uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanza sasa, nikaanza kukagua. Niliowakuta sasa ni wale waliokuwa na kadi za NBC. Mimi nakwambia huwezi kujificha ndugu yangu. Kuna mmoja alichukua hela zilikuja nyingi hivi. Alafu baadaye anasema, mimi sikuchukua kabisa. Vipo vitu vingi vya kuona. Vinatambua, vinatambulisha. Kwa hiyo ukiona umechukua nyingi wewe karudishaje tu. Utakuja utuaibishe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaangalia pale, nikaanza kuwafuata. Kuna manager mmoja wa Bayport akashangaa naingia. Nikasema bwana rudisha hela bwana. Utachukuaje hela zaidi? Akasema umejuaje? Acha mambo ya kusema umejuaje, rudisha hela. Sasa naye kumbe ametumia, akaanza kunipa kidogo kidogo. Haleluya! Nataka kukuambia mjue sana Mungu upate amani. Mjue sana Mungu uyapate mema. Mema yapo ukimjua Mungu. Na Mungu anapatikana. Ila natafuta watu wamjue sana. Ukimjua Mungu sana atakupa na mke aliye salama. Ukimjua Mungu sana. Wewe nikwambie jambo moja hivi. Humu kwenye familia humu kuna kuwaga na vituko sana. Na watu wana vituko. Kama si baba unakuta mama. Ameongea Mwansasu kwamba ukishakuwa mchungaji mengi utajifunza na utayapata. Utajua. Kuna baba mmoja mpaka sasa, kwanza alikuja mke wake. Yaani hao siko nao kanisani. Lakini wao wanajua kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Akaja kwanza mama mke wake akaniambia hali halisi anayoipitia. Tuko na mke wangu. Kaeleza kwamba kila nikifanya biashara naenda kufanya na wenzangu, tuna labda kama ni nyanya tunachukua nyanya za kutosha, tunaenda na wenzangu. Wenzangu nauza vyote, lakini kisha uza Mimi nakuwa sina hela, lakini wenzangu wana hela wanapata. Sema, hii nini sasa? Yaani huyo amekuja kwa mchungaji ili aombewe asaidie. Na mimi nilimchomekea sana siku ile. Anasema, na kuna siku nimetoka Chunya nimerudi mjini, nikashangaa nimepotea. Yaani hali ya pale niliposhuka tu kwenye gari, naona magorofa, naona sijui vitu gani. Yaani ni kwamba ni pale naposhukia siku zote, sio penyewe pamebadilika. Alafu kwa kwenda sielewi, naenda huku si ni wapi? Ni wapi? Nikasema bila kumjua Mungu atakuchukua msukule. Nilimpa neno gumu. Usipomjua Mungu utachukuliwa msukule. Kwanza biashara ye anasema nina madeni hapa, acha kabisa. Na madeni. Na madeni nafanya biashara haiwezekani. Sasa siku nimepoteza kabisa, sielewi, nakuta magorofa. Magorofa mbona hayapo Mbeya haya haya. Ya hapa tunashukiaga siku zote hayapo. Kumbe amehamishwa ghafla ulimwengu mwingine. Nikasema wewe bila kumjua Mungu utachukuliwa msukule. Sasa ukimwambia inabidi uokoke uje, tayari mmekosana, unakuta hataki, anaondoka. Sasa hajakaa siku kama ngapi, akaja mume wake akasema, mke wangu alikuja? Nikasema alikuja. Akasema maana nilipokuwa namuuliza akawa anaficha ficha, baadaye akasema mchungaji wangu nitachukuliwa msukule. Sasa yule baba alianza kueleza, alieleza. Jamani, kuna watu wanaungua kwenye ndoa. Kuna watu wanaungua kwenye ndoa. Usione ndoa ambazo una amani na mke wako, mshukuru sana Mungu. Na usiseme wewe unaweza sana, ila ni Mungu anakusaidia. Na ndio maana uko hivyo. Ni Mungu tu. Akaeleza akasema, bwana mke wangu hayuko salama leo, nataka kukuambia. Sema siku moja nikasikia kama kishindo nje. Sasa kile kishindo nikaenda kuchungulia kuna nini? Nikashangaa sioni kwamba kuna mtu yeyote, hamna. Ila yeye akaamka haraka haraka. Alipoamka akaenda bafuni. Nyumba zao safe container. Ameenda bafuni, akukaa hata sekunde 3 akarudi. Sasa aliporudi namwambia, wewe sasa umeenda huko, mbona umerudi tena haraka? Ndio nilikuwa narudi. Kwa hiyo kile kishindo ndio alikuwa anarudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kishindo alikuwa anarudi. Nikamuuliza, ndugu yangu, wewe mbona kama unaonekana ni mtu naenda sana kwa manabii na nini? Akasema ni kweli mchungaji. Nikasema mambo haya yatakushinda kwenye maisha yako, kwanza mjue Mungu. Nikampa vifungu vingi.
Hiki hamna, soma hiki. Ukiona hiki hamna, soma hiki. Yupo Mungu ambaye anatusaidia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii akasema usiku utakuta mwenzake niko kwenye usingizi mkali kabisa. Ana ukucha mmoja amefuga. Ananidosoa tu kwenye mguu. Ninashtuka, niko usingizini usiku. Nikishtuka hivi anatulia. Baadaye mimi jasho zinatoka mwili mzima. Alafu ananigusa taratibu. Anaona ya jasho zipo. Haleluya. Ninachotaka kuambia kwenye maisha yako, kwanza mjue sana Mungu. Najua unamjua Mungu, lakini ongeza bidii ya kumjua Mungu ili mema yakujie. Na Mungu utamwona pale utakapomjua kwa bidii. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Haleluya. Tafuteni uso wake siku zote, tamuona Mungu. Kuna mambo mengine sio ya kuomba, ni mambo ya kumjua Mungu. Ukimjua Mungu atakusaidia. Kikubwa mjue Mungu. Sasa unataka yaani unakuta mtu, yani jamani, kuna utani. Yaani mpaka mimi wanashangaa. Ibada inaanza saa 3. Mtu saa 5 anakuja kanisani. Anakuja kanisani saa 5. Ukisema unamjua Mungu anasema na mimi nakubali unamjua Mungu, ila humjui sana. Humjui sana. Wakati huu ni wa mtu binafsi kumjua Mungu. Hii ndio inatofautisha mtu aliye sahihi anayemjua. Yaani kinachotofautisha hapa, kinachotofautisha ni namna ya kumjua Mungu. Ndio inayotofautisha. Hiyo ndio inayotofautisha hapa. Namna ya kumjua Mungu tumetofautiana. Wapo wanaomjua Mungu kweli kweli, ambao muda ukifika anakimbia, anaona amemkosea Mungu kwa sababu amechelewa. Lakini yule asiyemjua Mungu hana shida. Asiyemjua sana, unamjua ila humjui sana. Unataka umjue sana Mungu ili mema yakujie. Tukifika hapa kuhitaji mahitaji yetu, kila mtu anakazana kuomba kwa Mungu, anahitaji Mungu amsaidie, lakini yeye sio mwaminifu kwa Mungu, hamjui, alafu anataka mema ya Mungu. Mjue Mungu, mema yatakujia. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Unamjuaje Mungu wewe? Biblia inasema toeni zaka sema kamili. Ukigusa, ukitaka kukosana na wapendwa, ongelea zaka. Zaka inatujulisha namna tunavyomjua Mungu. Zamani wakati tunakuwa, nikiona nimefanya kosa kwa baba yangu, nilikuwa siingii hata sebuleni. Napita namna hii, Ikiwezekana siku hiyo hata kula siri getoni, hata kula siri, kwa sababu nimemkosea baba yangu. Ujasiri wa kuonana naye nilikuwa na ukosa. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Haleluya. Wangapi tunaelewana jamani? Napenda kukupa haki na wewe ambaye hatuelewani, nyosha. Bwana Yesu asifiwe. Si haki itendeke? Ngoja itendeke hivi kwamba hata wewe ambaye hatuelewani, nyosha mkono. Na wewe unayeumia sana, kwa sababu ni lazima utibiwe ili uweze kupona, umjue Mungu. Zipo kanuni za kumjua Mungu, ndizo hizo. Umjue sana. Ni kweli unamjua Mungu, lakini mjue Mungu sana. Jua kitu gani Mungu anataka na kitu gani hataki. Nikwambie kitu, mtumishi wa Mungu. Kwa sasa tulipo sio wakati wa kumwangalia mwingine, mimi nimeshajua. Unafikiri wakati wa kumwangalia huyu mtu anayesema hivi, kama juzi tulikuwa na michango tu, kuna mchango mwingine tena? Unafikiri wa kumwangalia huyu? Haleluya. Huyo sio wa kumwangalia. Ni kwa nini sio kumwangalia? Kwa sababu wewe unamjua Mungu, yeye hamjui sana. Anamjua ila hamjui sana. Lakini wewe tuko tofauti. Wanaomjua Mungu sana na watu wasiomjua Mungu sana. Hiyo ndio tofauti. Lakini ningependa kukuambia mjue sana Mungu ili upate mema. Ili uwe na amani. Amani mimi ilinijia kwa sababu ni Mungu aliyenisaidia kwenye zile pesa. Ningesema nini jamani Frelimo? Nani angeniamini kwamba sijaiba? Bila Mungu ni nani? Zaidi ya kulitukanisha kanisa. Ni nani angejua? Ingejulikana tu mimi